Sahii sasa nimemsamehe kabisa.
Nani?
Huyu. Hiyo mambo yenye ili happen.
Ona vile mtoto anafurahi. Cameraman, ona wewe. Ona vile mtoto anafurahi pale.
Ndio ile maji.
Mambo ni fresh kaka. Mambo ni namna hiyo.
Live, mambo bila Aha.
Bila chenga hapa. Kwenda na Stella pole pole.
Eh.
One by one, step by step back ufuoni huko kaka.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu badi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Tunashukuru sana kwa support yenu bana. Sasa vile tunavyotuangalia tuko na Rashid hapa na Stella. Stella mwenyewe akaambiwa anapelekwa sehemu akajiburudishe. Yaani Stella yani amepata matunzo mazuri, matunzo ambayo ni interesting zaidi. Kuna mlango hujafungwa. Naomba tuweze kujua ni mlango gani. Tuweze kuangalia, tuweze kujua ni mlango gani jamani. So sio ni vizuri pia kwa faida ya nini? Kwa faida ya usalama wetu ni vizuri mlango ufungwe kabisa, mambo iwe ni yelele. Bado kuna mlango hujafungwa, hebu fungua mlango ufunge tena. Very nice, iko sawa. Sasa iko sawa kabisa. Sasa Rashid, so umeamua kabisa mtembeze huyu joto mingi.
Yeah bro. Mombasa joto kaka, unaona ili joto ni mingi kaka, lazima tuende tukaogelee bana.
Eh.
Sasa unaona vile mtoto ana sweat.
Bana, nakwambia ndio kubaya sana.
Mtoto ana sweat.
Ana sweat vibaya sana.
Eh. Okay.
So lazima tufike kwa ufuo wa bahari.
Uh-huh.
Maji ya chumvi hayo lazima tuogelee kidogo.
Okay.
Tukijibarizi hapo polepole.
Okay.
Mambo iko fresh bro, sioni kama kuna ubaya wowote.
Eh.
Ni kuendelea tu na shughuli kama kawaida.
Okay. So ni vizuri bro, unajua pia you have done the hujafanya kitu mbaya because unajua hiyo ni kuonyesha kuwa unampenda Stella kiukweli na wewe una upendo wa kweli.
Ni upendo tu kaka, ni upendo tu.
Yeah.
Ya lazima nimpende na lazima juu unajua Stella ni mtu nilikwambia from awali, ni mtu mnyenyekevu, ni mtu ambaye anajielewa yeye ni nani.
Mm. Mm. Okay.
So at least hii opportunity ikipatikana kwa kumfurahisha kidogo, lazima nimfurahishe.
Okay. So ni vizuri bro, mimi nafurahi sana vile umejitolea because unajua kujitolea ndio muhimu zaidi kaka, sio?
Kabisa kama kawaida.
Sasa unapoangalia hii mandhari ni mandhari mazuri sana by the way.
Tunaona mandhari bana, huko ni Mombasani, joto ni jingi. Ai, watu tunakaa tuna vest yani, lakini tukifika kwa bahari itakuwa fresh.
Joto liko juu. Eh, mambo itakuwa ni yelele.
Mambo itakuwa ni yele.
Okay. Sasa sisi hatuna ubaya bro. Sisi ni tunafurahi sana because unajua at least umetembea, sio? Stella, una feel aje by the way Stella?
Na nangojea sana kuona hiyo.
Hebu nishikie simu kidogo ndio niweze kudrive kwa nishikie simu niweze kudrive vizuri zaidi.
Nangojea sana kuona hiyo beach.
Okay.
Naionenga tu kwa TV.
Kwa picha sio?
Naionanga tu.
Eh.
Sasa lakini nimefurahia sana. Nashukuru Rashid kwa kujitolea tu kutuleta hapa na mtoto wangu.
Eh. Eh.
Kwa hivyo mimi kitu tu yenye naweza mwambia kama ni kwa nyumba yake kuangalia, nitamwangalilia tu vizuri.
Eh. Eh.
Juu pia yeye ananitreat.
Anakutreat, eh? Anakutreat. Yes. In bold anakudo what those?
Hiyo si ati ni kawaida kupata mtu mwenye ati anakuleta.
Eh, si kawaida. Huyo si kama Kevo. Kevo analeta mbwedede.
Kevo na yeye hapana.
Eh.
Yeye hata hajai ni treat.
Hakuwahi kutreat kabisa ukiwa kwenye mahusiano naye.
Hapana. Hapana.
Uh-huh.
Hajawahi.
Mm.
Nafurahia sana.
Okay, so Rashid.
Yeah bro.
So what's the plan from here maybe ama una plan zingine ambazo si lazima zisungumzwe tuzione?
Plans ni mingi, plans ni mingi ndio, lakini lazima unajua hii mambo. Tukishajivinjari tunaona bahari, tuone nini ndio itakuwa fresh, ndio tuone nini tunaweza fanya next bro.
Eh.
Naona mandhari tunafika kwa mandhari yenyewe. Tunafika kwa bahari yenyewe kaka. Mambo iko fresh, mambo ni salama kabisa.
Eh. Okay.
Sasa wacha ndio tuone kutakuwa namna gani. Hiyo ndio bahari.
Na ile beach, ile sasa ndio beach.
Hiyo ndio bahari sasa, bahari maji ya chumvi. Ukisikia umefika Mombasani basi maji ya chumvi yako hapo.
Yaani sasa ndo hii beach kabisa. Eh, mna
Beach ndio hiyo fresh. Ni bahari.
ni bahari sio?
Ocean.
Mazee
Wacha nitashuka ndio tuone vizuri pamoja.
au sio? Eh, cameraman by the way ni mtumbadi kabisa, nazungumzia mtumbadi, mnajua tu ni Travika Book. Anafanya kazi nyingine interesting sana by the way. Yeah, mfollow pale Instagram, Twitter, TikTok, mambo iwe ni yelele.
Kabisa bro.
Mambo iwe ni yelele kabisa.
Bila chenga chenga zozote. So, mnaweza shuka chini kidogo. Toto. Toto.
Tuna shuti na hizi kwanza.
Shii. Kuja tuendelee sasa. Nyinyi ndo mtanipanga bana. Mimi hamjanileta hapa. Nyinyi ndo mmenileta jamani.
Si ndio tunataka kumaliza hivi ndio tukuje tuchange bana. Tumalize ndio tukuje tuchange.
Mnaweza change yoyote tu inaweza fanya. Yoyote yenye mnahisi kama ni nzuri kwa upande wenu.
Nahisi aje? Nahisi tuende tutembee kwa ufuo tuko hivi kwanza, turudi tuchange kwa maji.
Haina tatizo kaka. Mimi nyinyi ndio mtaamua vile mtafanya, ama unaweza cut director kidogo waweze kubadilisha nguo, alafu kutoka hapo ndio tuone vile mambo itakuwa, si ndio? Hello, sasa naona kabisa washabadilisha jamani. Ah, mapenzi matamu aisee.
Mapenzi yapi? Si mapenzi ndugu yangu.
Mapenzi agape love.
Nakwambia kabisa kabisa, eh? Rafiki yangu mzuri huyu.
Rafiki mzuri, au sio?
Eh, kabisa.
Kabisa.
Mambo ni yelele. Tafadhali mtatusamea sababu huku ndani kuna kuwa na baridi mingi sana. So kama sauti itakuwa vizuri sana, naomba mtusamee because unajua pia lazima tu shoot na angalau muone kabisa vile mambo yanavyokuwa hapa. Mambo ni yelele, mambo ni live kabisa bila chenga.
Hata pia mimi niko fresh bro. Unajua hii ndio moment nilikuwa naambia Stella at least kwa kumpongeza nitaweza kumleta huku Mombasani. Akuja ogelee maji ya chumvi hii.
Ajisi mtamu.
Utajihisi mtamu kaka, ajihisi mtamu. Unajua Lamu umenizoesha ati kujihisi mtamu, usiniletee pia yako hii.
Sasa vile amenifanyia,
Ona vile mtoto anafurahi. Hey, cameraman.
hata nimesahau ati nilikuwa namfaa kumsamehe.
Hujaona hiyo? Eh?
Sahii sasa nimemsamehe kabisa.
Nani?
Huyu. Hiyo mambo yenye ili happen.
Ona vile mtoto anafurahi. Cameraman, ona wewe. Ona vile mtoto anafurahi pale.
Ndio ile maji.
Mambo ni fresh kaka. Mambo ni namna hiyo.
Live, mambo bila
Bila chenga hapa. Kwenda na Stella pole pole. One by one, step by step back ufuoni huko kaka.
Mambo iwe ni yelele.
Ah, kabisa mambo iko yelele baba.
Okay. So hapa
Kila kitu iko fresh.
Mimi.
Maji ni mingi, maji ni mengi.
okay.
Maji ni mengi.
Lakini sasa unajua utafunza.
Lazima nimfunze kuogelea.
Okay.
Kuogelea lazima afunzwe. Juu.
By the way, kwa wapenzi wa beach hapa inaitwa Baobab Beach. Mnavyoangalia ni kwa leo ni chafu kidogo sababu ya mvua imenyesha sana na pia ni asubuhi asubuhi kidogo, so unapata huo uchafu umerushwa kwa ufuo wa bahari. So mambo ndo hayo kabisa. So mambo ndo hayo.
Ya simu kaka.
Unataka kufanya makamzi pale.
Kaka bana, hapa tuko kwa bichi. Kaka tuko kwa bichi.
Okay.
Mambo naye iko fresh, unaona weather vile iko.
Sasa Toto anataka kukimbia kabisa ndani kabisa akaogelee.
Shindwa tu anataka kuingia kwa namna gani?
Haya, so tutembee hivi. Cameraman anasema, cameraman unajua ni mzoefu wa Coast by the way. Anatupanga vizuri pia. Hata mimi kama mimi ni mzoefu pia yeye ni mzoefu zaidi. Na ni mambo mazuri kwa kweli. So I'm really happy because unajua umeamua kuleta mpenzi huku ndani kabisa live.
Nimeamua kumleta Stella akuja aone ufuoni wa bahari, akuja aogelee maji hapa Mombasa. Pia ajihisi ako sawa. Si
So una mpango wa kuoa mwanamke mwingine uje kumleta Coast brother?
mwanamke niko na mpango wa kumuoa.
Au mwanamke mgani? Kama
Acha hizo kaka, najua unanipima ndugu yangu.
kupimi bro.
Ndio huyu Stella ni kumleta huku kuja kumuonyesha bahari jinsi ilivyo, kumuonyesha saa zingine maisha jinsi watu wanaofikia haya maisha, lakini hakuna ubaya wote.
Okay.
Nimemleta tu kama mtu ambaye namheshimu, alafu ni mtu ambaye nampenda.
Toto. Brrr, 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 brrr. Hey, yani mtoto ana enjoy kabisa maisha, na by the way we don't take it for granted because hata mtoto mwenyewe ni kama yeye ndo ameletwa sasa because ana enjoy zaidi na ana feel kabisa mambo kwake ni yelele, mambo kwake ni hayana umbwedede. So mnaweza ogelea kidogo, mama mtembee tembee kidogo. Angalau ukiangalia mandhari mazuri kabisa, ukiangalia hapa mandhari mazuri kabisa, angalia nyumba zinakaa hapa.
Mandhari yanaonekana. Mandhari yako sawa kabisa kaka, unaona mambo iko fresh hapa.
Au sio? Sasa ni vizuri zaidi sasa mambo ni yelele pale.
Sasa sijui
Unataka kuogelea kidogo?
nitaogelea kidogo kaka, lazima tuogelee. Hatuwezi tukakuja huku tukose kuogelea, itakuwa aje bana?
Unaweza sababu wale hawajui haina haja ya kuwapeleka ndani, wafikisha tu pale, mcheza cheza kidogo angalau, si ndio?
Sawa kaka, hiyo haina maneno.
Very nice. Sasa mimi nimewachia uwanja.
By the way, nimewacha wajiburudishe kidogo. Nini nini?
Ah, kaka, usinimulika kamera yako, nataka kutoa nguo ya juu kaka. Nataka kujifurahisha leo ni siku ya kujibamba. Naenda kwa maji huko ndani.
Okay. So by the way, mnavyoangalia mandhari mazuri na Stella najua ata enjoy zaidi. Stella najua ata enjoy. Na by the way, wacha tukatafute vitu ambavyo vitakuwa yani itafanya kila kitu kikuwa milele kabisa. Yani for the first time Stella, ulikuwa unategemea kuja hapa beach? Ii, woo, woo, woo. Ona vile mtoto anavyo enjoy. Ona vile mtoto anavyo enjoy pale. Stella, ulikuwa una expect utakuja Coast hivi karibuni?
Hiyo nayo, hiyo ni kama ni ndoto.
Haya, hata nikushikia mtoto pia uende mkaogelea kidogo. Toto, kuja nikae na wewe. Kuja nikae na wewe. Shirrrr. Hey, maze. But anyways, I'm really happy. Unavyoangalia Rashid pale anafanya makamzi yake pale. Yaani mambo ni yelele, mambo ni live kabisa, mambo bila chenga. Mambo bila chenga kabisa, mambo inaleta utamu. Rashid, unasemaje kuhusu hii beach inaitwa Baobab? Oh, Travi, sorry.
No.
Mtu mbadi.
Ah, ya. Na hapa kuna mawimbi.
Mawimbi makali sana.
Mawimbi na kuna boat hapa. This place is kind of very, it is very very beautiful. Unaona those two boats? Nakaa fit sana. Ah, nafurahia sana vile Rashid ameleta Stella hapa. At least anamtoa ile
You can imagine, see how the kid ako happy. Eh?
hata wacha hivyo. Can you see the look how Stella is? Una feel tu paka ndani, una feel paka ndani, like deep inside she's very very happy, you see?
She's always smiling, maze. She's very fine. Yeah, very true by the way. So bro, the kid is more excited, maze.
And the kid is also very excited and is very happy.
Yeah.
Rashid amefanya kitu poa sana. Najua mafans, najua mnafikiria mambo mingi, but this is the best part of Stella and Rashid after all they have gone through.
For sure. For real. That's very true, bro.
Nzuri sana.
So, wacha tuangalie vile mambo itakuwa because unajua pia mimi ningetamani kuogelea lakini we leo kwa leo naomba mnisamehe because sasa unajua kazi niko nayo ni mingi sana jamani. So kuogelea pia labda nije baadaye tukafanye kuogelea, mambo ndo hayo. So kwa sasa wacha niwaache wajiburudishe na kidogo kidogo tutazidi kupiga story tuone vile itakuwa, na pia mimi nilihakikisha kuwa nitaonyesha kila kitu na kila mambo itakuwa fresh barida, kwa sababu mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko yelele, unaelewa? So hapo kuna upepo mwingi sana, upepo ambao kwa kweli yani ukiangalia pale wana smile vizuri na mtoto bado, they can make a good couple by the way. They can make a good couple. Na because unajua the best thing is Stella is happy and I know very very well you're also very happy, my fans, because hicho ndio kitu ambacho tunahitaji jamani. Nani hapendi kufurahi? Nani? Nani hapendi kuwa happy? Nani? Hebu tuambie nani ambaye hapendi kufurahia? You get my point? So I'm really happy. Unaona vile Rashid anambeba mtoto obela hobela juu kwa juu, na mtoto mwenyewe amemkubali sana kwa kweli. Ni kitu ambacho kwa kweli pia mimi nafurahikia. So mimi ngoja nikatafute madafu dafu pale tuone vile mambo itakuwa, because tuko beach, lazima tuwe na mambo ni yelele. Sasa wacha waendelee kuburudika.